Na mwanamichezo wa EATV Digital, karibu katika Sport Update. Mimi naitwa Mo Hussein. Of course, story kubwa kwa sasa ni mambo ya usajili, na tunafahamu klabu ya Simba msimu umemalizika ikiwa imesalia takriban michezo miwili, ndio hivyo msimu umetamatika. Katika misimu miwili mfululizo wamemaliza bila kushinda kombe lolote. Waswahili wanasema wametoka kapa. Sasa uongozi wa klabu ya Simba ninavyozungumza hivi sasa umeshaanza mchakato na mipango ya kuanza usajili mapema kwa ajili ya kujiandaa na michuano mbalimbali ya kimataifa, hasa michuano ya CAF Super Cup ambayo itafanyika baadaye mwaka huu. Uongozi wa klabu ya Simba umetuma rasmi maombi kwenye klabu ya Al Hilal Omdurman ya Sudan ya kutaka kuwanasa wachezaji wawili wa timu hiyo ya Sudan. Simba imetuma maombi ya kutaka kuwasajili goalkeeper wa timu hiyo Isa Fontana pamoja na mshambuliaji raia wa DRC Makabi Lilepo ambaye anatajwa kuja kuchukua nafasi ya Augustine Okrah ambaye amepewa mkono kwa heri baada ya msimu huu kumalizika. Simba imetuma ombi la kumsajili goalkeeper Isa kwa ajili ya kuziba nafasi ya kipa namba 1 wa timu hiyo Aishi Manula ambaye atakuwa nje ya uwanja kwa miezi 4 akiuguza jeraha baada ya hivi karibuni kufanyiwa upasuaji wa nyama za paja. Aidha, Simba vile vile imeendelea kuhusishwa na taarifa mbalimbali za kutaka kumrejesha kiungo mshambuliaji wa zamani wa timu hiyo Luis Jose Miquissone ambaye ni mchezaji wa Al Ahly. Kwa hiyo Simba anafanya juhudi za hapa na pale kwa ajili ya kumrejesha kwa mkopo, kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali vya habari ambavyo vinaandika taarifa na tetesi za usajili. Kwa mengi na mengine zaidi, endelea kufuatilia EATV Digital kwa sports updates, kwa sababu sisi tumejipanga kwa ajili ya kukuletea taarifa mbalimbali za kimichezo. Mimi naitwa Mo Hussein, kwa heri kwa sasa.